Mstari wa 40 unasema, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Yesu alipomalizana na Petro pale ameenda zake, akawaambia, nyie ombeni msije mkaingia majaribuni. Jiombee mwaka huu usipite na wewe. Mwambie jirani yako, jiombee mwaka usipite na wewe. Ombea ndugu zako mwaka usiende nao. Mimi mmenisikia baadhi ya maombi ambayo nawaombea na naomba kwa nguvu sana. Mwaka unapoisha maisha yako yasiishe. Mwaka unapoisha biashara yako isiishe. Wapo ambao biashara zao zinaenda kuisha Disemba hii. So Yesu anapoambia jiombeeni, kamalizana na Petro ambaye amemwambia wewe nimekuombea utiwe nguvu, waimarishe. Akawageukia wala waambie nyie, pray for yourselves that you may not enter into temptation. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naomba dakika 10 nimalize na tuombe pamoja. Hivi vitu ambavyo nitakutajia uwe makini navyo sana na uvizingatie sana as the year comes to an end, ambavyo ndio majaribu yatakayokuwa mbele yako. Kwa tunaposema jiombee usiingie majaribuni, jiombee usiingie majaribu ya vitu vifuatavyo. Cha kwanza, niulize swali kabla sijavitaja. Tumesema maeneo mangapi yanayopaswa kutiwa nguvu kuimarishwa? Manne. La kwanza, la pili, la tatu, la nne. Okay. Cha kwanza sitayataja kwa mtiririko, nitayataja randomly. Ili usiishiwe nguvu kiuchumi, usitumie pesa bila mpangilio. Disemba watu wana kawaida ya kutumia kununua wigi, viatu, raba. Usitumie pesa bila mpangilio ukitaka kumaliza mwaka kiuchumi ukiwa strong. Unanisikia? Kama hujapanga kwenda kununua raba, ukiiona ipite kama malizia mwenyewe. Ukitaka kumaliza, usitaki unilaumu kwamba mbona uchumi wetu ukitaka kumaliza mwaka you are strong financially, tumia pesa yako kimpangilio. Okay? Usione yule kaka amevaa designer coat toka sasa, hiyo na mimi naitaka hiyo hiyo. Lazima nakuja nayo Jumapili. Utaivaa Jumapili safi, lakini tunapomaliza mwaka you'll be weak. Wewe hujui anafanya biashara za aina gani, anafanya kazi gani. Mwambie jirani yako, mwaka unapokuwa unaendaenda, usitumie pesa bila mpangilio. Tunza nguvu ya uchumi wako in the name of Jesus. Number two. Number two. Mwaka unapokuwa unaisha, ukitaka kutunza nguvu yako kiuchumi, usiingie deni jipya. Usiingie deni jipya. Kama ukuwa kwenye vikoba tangu Januari, usiingie kikoba, kibati, kipochi Disemba hii. Tunaelewana? Baba, unajua wameanzisha kile kikoba kibati 5,000 kwa siku. Ingia uone hiyo stress ya wanavikoba na wanavibati. Usianze madeni mapya. Mwaka unaisha. Chochote ambacho Mungu hajakupa kibali na neema ya kufanya kule mwanzo, usikiforce mwishoni mwa mwaka. Usianze kwenda kukopa. Mtumishi, naomba mwambie fulani anikopeshe, nimeona high season. Atakukopesha, lakini utamaliza mwaka vibaya. Madeni ni utumwa nyie kama mjui. Biblia inasema akopaye ni mtumwa wa akopeshaye. Mwambie jirani yako, mtumishi amesema. Nyoshe na kidole kabisa, mwambie mtumishi amesema anakuombea umalize mwaka na nguvu kiuchumi. Sasa usitafute madeni mapya, ulionayo yanatosha. Yaani una madeni mawili tu yamekutoa stress, uso wote umekunja, ndio unatafuta deni jipya la Disemba. Nyie, hey, kabisa sema out madeni.
Out
Mungu akuepushe na roho za madeni kwa jina la Yesu Kristo.
I receive. Amen.
So usitafute deni jipya.
Kama jambo huwezi kulihandle na pesa ulionayo mfukoni, mkononi, mwambie Mwokozi, nakushukuru nimeliona, lakini hilo lipite, kuliko kuanza kuingia deni. Mnajua Januari ipo? Mnaijua Januari? Mnaijua? Sasa kopa.
Tatolewa roho.
Useme sikukuambia, sikupa hekima ya kumaliza mwaka. Ah, mchungaji, unaona matairi ya gari yameishaisha. Christmas nitaendaje kwa wakwe? Zekatari. Kwa hiyo unaenda unakopa matairi eti uweke kwenye gari upite town watu wanakuona matairi mapya. Ukichukua deni mwishoni mwa mwaka, you will not finish strong. Kaa mbali, mwambie jirani yako, kaa mbali na madeni mwishoni mwa mwaka. Tumeelewana vizuri? Ya tatu.
Yes, Apostle.
Ya tatu. Usipokee wageni ambao kuwa na mpango nao. Nimekwambia ni hekima ya kumaliza mwaka strong. This is wisdom. This is wisdom. Usianze kupokea wageni ambao una mpangilio, una plani nao, watakumaliza. Mwishoni mwa mwaka kuna kawaida ya kualikana, kutembeleana. Wewe unayetembelea linaweza lisikugharimu sana. Lakini yule mama huruma, baba huruma, njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Utamaliza mwaka na madeni, utawakusanya, utawaleta kwako, lakini huku unalalamika, unalia, si wangeenda kwa baba mdogo, si wangeenda kule jamani, si hata wajaleta chochote kutoka kijijini, si wangeenda. Unalalamika kwa sababu umeshabanwa kiuchumi. Hakuna mtu bahili tena mpiga mahesabu kama tajiri. Ukiona mtu ana hela ni tajiri, ujue humu ndani zimo. Wanaishi kimahesabu, kimipango na kimalengo. Watu wasio na fedha nyingi ndio wanaoishi kiholela. Wenzetu weupe wale wazungu wao ndivyo, unakuja kwake day one, ukifika tu anakuuliza yes welcome, utakaa siku ngapi? Ajipange. Wewe Mwafrika, mtu anakaa wiki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1, 2. Yaani wewe unageuka kwa na umekaa unalalamika, unalia, unaugua, uweze kumwambia baba, kijijini wanakusubiri, tung'ombe twako tutakufa na njaa, rudi. Sasa mseme na wafundisha kuwa wabaili na wagumu. Hapo ulipo ni kwa sababu umekuwa ukicheza rafu na haya mambo. Ukitaka kumaliza strong kiuchumi, don't just say njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Hekima ya kumaliza mwaka kiwa strong.
Bring it on.
Nimesema maeneo manne: uchumi, mahusiano, afya na kiroho. Kwa hizo nimekupa upande mmoja katika uchumi. Katika upande wa mahusiano nitakutajia mbili. Ya kwanza, katika eneo la mahusiano, ukitaka kumaliza strong kimahusiano, usilazimishe kuendelea kwa mahusiano. Utanielewa ukiwa unaenda nyumbani. Akisema kwamba hataki tena Disemba hii, don't force it. Mungu anakuokoa na jambo. Yaani ukiona mtu mimi sitaki tena, nimeyachoka, don't force it. Inua mikono mwambie ninakushukuru Mwenyezi Mungu, una kitu umekiona ambacho mimi sijaona. Otherwise utamaliza mwaka una stress, unang'ang'ania. Usiwe, mwambie jirani yako, mtumishi amesema usiwe king'ang'anizi. Utamaliza mwaka ki mahusiano your weak, badala ya kuconnect na watu wa muhimu, you're busy crying, badala ya kuombea kazi zako, ananiacha, amesema hataki tena, nitakufa. Kufa ni kufufue. Mwishoni mwa mwaka, don't force those things. Finish strong, maliza kwa heshima. Wewe si mtumwa wa mtu kimapenzi, kimahusiano.
Oh yes.
Anakuziwa kufanyia lolote, hajawahi kukununulia kitu chochote cha maana, ni kukutoa tu kula chips pale. Amesema nani? Chips mayai.
Sege.
Akiniacha nitafanya, nitaenda wapi? Utaenda wapi? Ulikuwa wapi kabla hajaja?
Yeye anaitwa oxygen, kwamba bila yeye hawezi kuishi. Mwishoni mwa mwaka, don't force a relationship. Mungu anakuokoa. Na watu hapa haya maneno yanakuingia, unajiuliza niendelee kung'ang'ania au nichukue hekima ya kumaliza mwaka. Don't force. Kama huyo mtu unampenda, nimesema gandamaneni, mpende kweli. Lakini kumtishia mimi nitakuacha, muache uone kama atapata mwingine bora kuliko wewe. Wewe umechoka kwanza. Mahusiano ya kibiashara, mtu anakutishia bila wewe hatutaendelea, mwambie nenda kwa amani. Wewe tumesema relationship ni all round. Kama hutaki kuongeza hela basi mimi naacha. No, tunavunja ubia. Vunja uone kama kibali kilichoko ndani ya nyumba hii hakitakuwa juu yangu. Kuna watu siku nilipoachana nao milango ikaanza kufunguka kiajabu. Kuna mtu as long as yuko maishani mwako, yuko na biashara yako, yuko kwenye kazi zako, hutaka uone lolote lililo jema mpaka siku unapomwambia kwa heri ya kuonana, nenda kama umeamua kwenda na mimi niende huku, ndipo baraka zinapokuja. Nikupe mfano. Mnamkumbuka Abrahamu na Lutu? Abrahamu kang'ang'ana na Lutu, Lutu anamtishia Abrahamu kwa sababu ni mtu mzima mstaarabu, ni baba ameshafuga, anasema huyo kijana sasa, na yeye anaachia maeneo yenye rutuba mazuri ili Lutu alishe ng'ombe wa kwake wanakonda. Ng'ombe wa Abrahamu wanasinyaa wanakonda kwa sababu anamuhurumia Lutu. Siku moja akaamua akasema, bwana mdogo, umenitishia vya kutosha, leo amua, nenda mashariki, mimi nitaenda magharibi. Ukienda magharibi nitaenda kule, chagua. Biblia inasema Lutu akaangalia, akaona eneo pana zuri lenye kijani, akamwambia baba, naenda huku. Akamwambia okay, it is well, go. The Bible says Lutu akaanza kufukuza mifugo yake na wafanyakazi wake. Walipovuka tu ule mpaka, Mungu akamwambia Abrahamu, sasa angalia umbali ule wote unaoona takupa. Lakini anakoenda ni ukame, ni mawe, ni jangwa, halifanani kabisa kwamba ni kuzuri. Kule kunakoonekana kuzuri kunapendeza ndiyo Sodoma na Gomora. Baada ya miaka ikizunguka kule kunaenda kushushiwa kibiriti, moto. Abrahamu anakoenda ndiko kunakoenda kugeuka kuwa nchi ya amani, nchi ya raha, nchi ya maji yenye vijito vya maji, nchi yenye ahadi za Mungu. Kuna mtu ambaye unataka ulilie, huyu akiniacha kwenye biashara nitafanyaje? Muacha aende Sodoma na Gomora. Kule unakoona hakupendezi ndiko ahadi za Mungu ziliko.
Oh yes.
Inawezekana umezuia mtu ambaye akija hapa atabadilisha mambo. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Jesus. Umenielewa vizuri?
Oh yes.
Kama umekaa na mtu mwambie mtumishi amesema silazimishe na usiwe king'ang'anizi. Wakisema wanaenda, waende kwa amani na wewe ubaki kwa amani. Mungu akupe baraka zako, ufurahie wewe na watu wa nyumbani mwako kwa jina la Yesu. Mwambie asema amen. Okay, nyingine. Mwambie jirani yako usikimbilie kuanzisha mahusiano mapya. Kama wale waliokuwa nao bado ni waaminifu, shikilia hapo. Hekima ya kumaliza mwaka strong.
Jesus.
Kama hawajabadilika, shikilia, waombee.
Yes.
Biblia imesema wewe utakapoimarika uwaimarishe wengine. Sasa wewe ukishakuwa strong, yule mtie nguvu.
Oh yes.
Sawa?
Amen.
Lakini useme Disemba namalizaje Disemba hivi hivi hivi. Shetani atakuletea mtu kwenye biashara, atakuletea business partner mbovu. Jiombee usiingie majaribu.
Oh yes.
Shetani atakuwekea watu, atakupa michongo ya kila aina. Tukinunua hichi tunapata hela ya haraka. Wewe utakurupuka, utaachana watu ambao umefanya nao biashara mwaka taratibu kidogo kidogo vinayo unakimbilia wapya, kumbe ndio wanaoenda kukuingiza hasara. So Disemba mwaka ukiwa unaenda, Shetani anaweza akakuletea connections. Hakikisha connection unayoipata ni ya kimungu. Isipokuwa ya kimungu itakushusha, ya kimungu itakupandisha. So ukimwomba Mungu, nipe nguvu, niimarishe, nipe watu wema, watu sahihi, usitafute wewe kama wewe kujiconnect mahali ambapo Mungu hajakuconnect. Tunaelewana? Keti nyingine, acha nizitaje tu then I'm done. Kiroho ukitaka kumaliza strong, si muda sahihi wa kuhama kanisa au kuhama dhehebu. Kiroho. Unanisikia kaka? Mwaka unapokuwa unamaliza, usihame dhehebu katika season hii. It is not the right time. Hii season si ya kuhama dhehebu. Sio season ya kiroho. Ukitaka kumaliza strong, shikamana na madhabahu ambayo imekubeba mwaka mzima. Kuna thawabu Mungu anapaswa kukupa. Kuna madhabahu ambayo umewekeza fedha, kuna madhabahu umetoa sadaka zako. Huu ni muda wa kudai, umwambie Mungu, nipe thawabu ya utumishi wangu mwaka huu wote. Ukihama leo unaanza zero. Huwezi kula chakula hoteli ya Kibo Palace ukaenda Grand Melia ulipe kule.
Uh-huh.
Au mhudumu wa Grand Melia akakufuata Kibo Palace akwambia hebu lipa, umekula chakula hapa. No. Sasa Wakristo wengi wanataka mwaka mzima ale ECG Arusha Sombetini, lakini mwishoni mwaka aende sasa aanze kudai. Haviendeki. Ndio maana watu wengi hampati thawabu ya utumishi wenu. Wametumika mwaka wote, unatokwa jasho na henya huko na wana maombi mikesha. Ghafla Disemba tunaenda kutoa shukrani yetu wapi? Kule nyumbani kwetu. Wamesema si muda sahihi. Kama una shukrani yako ipeleke kwenye madhabahu ya mchungaji wako ambaye amekuombea mwaka mzima. Nimekuambia ni hekima ya kumaliza mwaka strong. Na haya maneno hautayapata kwa watumishi wa Mungu. Wai wote tunataka sadaka. Kaka, unafikiri mimi sitaki sadaka? Kwa mimi napaswa kuwa na kushawishi, ukileta shukrani hapo utabarikiwa sana. Lakini ukiona nakwambia mpe aliyekuombea mwaka mzima, ujue ni hekima ya wewe kumaliza mwaka ukiwa very strong kiroho.
Prophetic wisdom.
Yaani ghafla mtumishi ajitokeza aanze kuandikia kwenye mtandao, akupe na kaunabii, uanze kutuma sadaka zako. Umeliwa na risiti haupewi. Shikamana na madhabahu ambayo imekubeba mwaka mzima. Mungu amekuweka pale, umehifadhiwa, umelindwa, umepiganiwa, umetetewa. Mwaka unapokuwa unaisha, umalize kishujaa katika madhabahu ile. Kuna watu wanapishana na watumishi wanafarakana. Mruhusu Mungu ule mwaka upite, uondoke ukiwa umepata baraka zako.
Oh yes.
Mtu yoyote asikusababishe kuondoka bila kupata fungu lako. Kwa sababu mama mchungaji amekusema sasa, mimi naondoka, tahamia pale isije, mimi nawahitaji na nawahitaji washirika, siwadanganyi. Lakini pale kuna baraka zako umezitaabikia mwaka mzima. Una kaidara umetumika mwaka mzima, si time ya kuhama idara hii. No, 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 no. Kwa sababu kule wamenizingua, nahamia huku, nitamwambia Eunice anipe niwe napiga picha. No, si season ya kuhama idara. Na mimi nalijua hilo kiroho, wengine mpaka nawalazimisha, nawaambia hautatoka hapo, endelea. Mwaka unapoanza mpya, new things. Sasa muombe Mungu akupe. May he position you in new places. May he take you to a new ground. May he give you a new field. Lakini mwaka unaisha, don't be moved. Mwambie jirani yako usihame, usitikisike. Maliza kiroho ukiwa na nguvu. Why? Majaribu yatakuwepo ya kukutaka kukuhamisha, kukuondosha, kukuvuruga kiroho, utoke kwenye idara, uache kuimba, uache kuomba. Don't allow hayo majaribu kukuondoa. Umalize kiroho ukiwa strong. Umenielewa vizuri?
Amen.
Una uhakika umenielewa?
Oh yes.
Eh?
Oh yes.
Usimalize mwaka na stress. Mwambie jirani yako usimalize mwaka na stress. Ukitaka kumaliza mwaka vizuri kiroho, usikubali stress mwishoni mwa mwaka. Luka 17 mstari wa kwanza mpaka 14, Biblia inasema makwaza hayana budi kuja. Majaribu yatakujia mengi ili ya kuingizia stress za kila aina. Usikubali. Ukitaka kumaliza vizuri kiroho, don't allow stress in your life. Na mimi nimekuwa nikiwaambia na sitaogopa kuambia tena. Mimi mchungaji wenu sina stress ya aina yoyote. Mnafikiri sikutani na challenge?
Nafikiri sikutani na majaribu, but I made a decision ili kiroho nibaki strong, siruhusu stress. Mnajua boat au meli, ile boat inatembea juu ya maji. Maji ni adui wa kwanza wa boti, lakini inatembea juu yake. Ili iendelee mbele, boti inapaswa kufanya kitu kimoja, kutokuruhusu maji yaingie ndani yake. Yakipenyeza yakaingia, ile boti na ukubwa wake iko hatarini. Why? Maji inayotembea juu yake ni adui yake wa kwanza, sio moto. Boti juu ya maji haiogopi moto, inaogopa maji, kwamba yakiweza kuingia ndani kidogo kidogo, baada ya muda itazama. Sasa wewe jifunze kuishi kama boti, kwamba stress, vitu vinavyosumbua vipo, usiviruhusu vikuingie. Tembea juu yake, uvione vipo, they are there, ni hatari, ni danger, but keep sailing, keep moving. Unakutana unahitaji hela haipo, don't allow it kuingia, utatunza nguvu ya kiroho. Unapoingiza stress, roho yako inaanza kushambuliwa na kukosa nguvu. Hautaweza kuombea washirika hawa mbarikiwe ukiwa na jambo juu yao. Hautaweza kuwabariki wewe mwenyewe, you're stressed. Utakuwa unasoma, ukikutana na mtumishi anasoma mistari mitatu yote anakosea kosea. Luka 10, no sio hapo. Luka 2:20, no sio hapo. Rasho, ana stress. We mtumishi wa Mungu unasoma Biblia kila siku na umejiandaa, unakoseaje mistari mitatu? Sorry, hebu cheki pale Luka. No, sorry, nenda kwenye Wakorinto wa kwanza. Okay. Hebu nichekie hapo. Ana stress. Sasa tukifika kwenye maombi, the same thing happens. Anafanya maombi ya kubahatisha. Na shetani anatujua, akikuona unabahatisha anajua kabisa huyo leo hayuko vizuri. Na anaenda na sisi hivyo hivyo, akijua huyo leo hayuko vizuri, anakuchezea hivyo hivyo. Tunza nguvu yako kiroho, maliza mwaka ukiwa strong. Watu watakuja wakukuudhi, don't let it enter you. Unanisikia mtu wa Mungu?
Yes.
Wataongea maneno ya kukukasirisha, don't yasikie, jitie nguvu kama Daudi. Biblia inasema Daudi alipoenda na watu wake kupiga vita, wanarudi wake zao na mabinti zao wote wamechukuliwa na watoto wameuawa wa kiume. Jeshi lake wote wakachukua majabali, miamba, wampige wamuue Daudi. Wakaandamana, tunakuua, tumepoteza wake zetu na watoto. Watoto wa kiume wote wamesambaratishwa chini, wamepasuliwa pasuliwa. Fikiria hasira ya familia za mji mzima, akiangalia mtoto wake wa kiume miezi 3 amesambaratishwa, miezi 8 amepigwa, miaka wote wameuawa, wake na mabinti wamechukuliwa. Daudi akakimbia akajifungia. Biblia inasema akajitia nguvu katika Bwana, akasema watu wameandamana, nje kuna stress, nje kuna vitisho, kuna hatari. Bwana uwe nguvu yangu, sintakubali ile stress inifanye nikimbie utumishi.
Oh yes.
Nitarudi kwao tena na nitawahamasisha tena, tutarudi tupige vita tena na tutawaokoa watoto wetu na wake zetu na tutapata ushindi. Akatoka nje amejitia nguvu kiroho. Kuongoza watu ambao wana hasira za kimwili, unahitaji kuwa kiroho, you are powerful than them. Wao wanaenda mwili kimwili, yeye akaenda kiroho, akamwambia Bwana, lakini niambie, nikifukuza wale watu, je, nitawakamata? Mungu akamwambia kimbiza, you will catch them and you will overtake them. Daudi akatoka kwenye kichumba, bado wameshika majabali, bado wanapiga kelele, akamwambia kila mmoja nyamaza. Why? Kiroho yuko stronger than them. Akamwambia nisikilizeni watu wangu, mimi mwenyewe mke wangu amechukuliwa na mimi ni mfalme, si tu mke mmoja, wawili, watatu, wote wamewabeba, mabinti zangu wote wamechukuliwa, mimi niko kama nyie na mimi nalia na ugua. Sasa cha kufanya tujikusanye, shika panga tena twende, shika mkuki wako tena twende. Watu waliposikia maneno ya mtu ambaye kiroho bado yuko strong, wakasema hatuna sababu ya kumpiga Daudi, tukimbiza adui.
Aha. Oh Yes.
Wakashika mapanga, wakashika mikuki, wakakimbiza adui, wakamkamata, wakampiga chini, wakaokoa vitu vyao vyote.
Ndio. Aha. Oh yes. Ndio. Aha.
Usipungukiwe nguvu kiroho, jitie nguvu kiroho.
Amen. Oh yes.
Vilivyopotea vitarejea, ulivyonyang'anywa vitaachiliwa, ulivyopoteza vitarudi kwa jina la Yesu Kristo.
Aha. Ndio. Aha. I receive.
Jitie nguvu katika Bwana.
Amen.
Usiruhusu stress zikuondolee maombi. Kama ulikuwa unaomba dakika 5, useme sasa kwa sababu ya tatizo hili mimi nalala tu, Mungu anajua mwenyewe. Mungu mwenyewe anaona na shida. Ndio wakati wa kujitia nguvu, useme sawa, naumwa, nitajikokota niende hivyo hivyo. Sawa na shida, nitaenda madhabahuni, mdomo hutakuwa na nguvu ya kunena, taomba kama hana, watauona unatikisika, unacheza. Mungu atasikia maombi yangu. Mnanisikia watu wa Mungu?
Oh yes, son of Major.
You must finish when you are strong.
Aha.
Mimi natamani nione Januari tunaingia, washirika wangu wanashuhudia.
Aha.
Natamani tukifungua grand entrance ni testimony after testimony, ni shuhuda baada ya shuhuda, ni shuhuda baada ya shuhuda.
Oh yes. Oh yes, I receive. I receive. I receive.
Walimaliza wakiwa strong.
Oh yes, oh yes, I receive.
You must finish strong.
Oh yes.
Kiroho, you must finish strong.
I receive.
Ukiyumba kiroho vyote vitayumba. Ukijiona wewe umetendewa, umezidiwa, nguvu hauna, mimi hapa ndio kazi yangu.
Ndio.
Niambie mtumishi, natamani niombe na wewe. Usije kwangu kunipa story. Kutunza nguvu kiroho, we don't get internal power and strength kwa kupiga story.
Ndio.
Ni nataka uende kwa mtumishi wa Mungu umpe story. Baba yangu yule akachumbia kule, akaenda kule, akaeja huku. Sasa wewe ukitaka kupata muda wangu, niambie mtumishi, I feel weak internally. Pray with me, man of God. Omba na mimi, nitiwe nguvu. Haya maombi siombi na kanisa zima.
Oh yes.
Yesu aliwatenga wanafunzi 11, akamweka Petro peke yake pembeni.
Oh yes.
Wewe ndio kama Petro, ndio maana naomba na wewe.
I receive.
Nyie wachache, nguvu hii ivae juu, iwe juu yenu.
I receive.
Mamlaka ya kimungu yawe kwenu, utisho wa kimbingu uwe kwenu, kibali cha Mungu kiwe kwenu kwa jina la Yesu Kristo.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
This is not for everybody.
Aha.
No, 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 not for everybody. Yesu alimwambia Petro, utakaporudi, utakapoongoka, nguvu ile uliyoipata kwangu watie na wengine waimarishe. Ndio sababu ya hizi siku. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa wewe uliyeweza kufunuliwa ukasema let me be there. You will be surprised. Vitu vilivyokutaabisha kwa muda mrefu, vilivyokuchosha kwa siku nyingi, vinaanza kukuwia vyepesi. Biblia inasema si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali kwa Roho wa Bwana.
Oh yes.
Unapokea nguvu ya kiroho, kinywa chako kiwe na nguvu ya kiroho, mdomo wako ushike nguvu ya kiroho, akili yake pate nguvu ya kiroho, mikono yake shike nguvu ya kiroho, kwa jina la Yesu Kristo.
Aha. Oh yes. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
And they will see you and know huyo mtu sio yule wa zamani.
Oh yes.
Wakasema huyo Yohana, huyo Petro, hawa watu hawajasoma, mbona vitu vinawaendea kiurahisi, wana nini? Mtu mmoja akanyosha mkono akasema, hawa nawaona kwamba wana akili, kwamba wanaenda kiurahisi, walikuwa na Yesu hao, wana nguvu ya tofauti, wana kitu ambacho wengine hatuna, ndio maana wako vile.
Aha.
That will be your testimony.
Oh yes.
Watasema huyo unayemuona kaomba zile siku tatu zile, ana nguvu ya tofauti, ana uwezo wa ziada.
Aha. Ndio. Oh yes.
And you will see this coming to pass in the name of Jesus.
I receive.
Na watu ambao tayari Mungu ameshanifunulia, amenionyesha hawa wametiwa alama ya kuangaza ndani ya mji huu.
I receive.
Ameshanionyesha hawa they are going to shine brighter.
I receive.
Wanaenda kushuhudia matendo makuu ya Mungu wa Major One in the mighty name of Jesus.
I receive. I receive. I receive.
Say, I receive it in the name of Jesus.
I receive it.
I want us to pray together kwa dakika chache.
Oh yes.
Na ndani ya hizi dakika chache, let your prayer be one. Mungu nivike nguvu hizi. Let me be strong. Kuna wanaokuonea, wanakuonea kwa sababu you are not strong. You're not. Mara naumwa huku, mara leo mguu, mara jicho, mara mdomo, leo pua. Wanakuonea, you are not strong. You're not strong. Wote tunalala, mbona sisi hatukimbizwi kama wewe? Leo umekimbizwa na mjusi, leo juu baba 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 ndio alikuwa ananikimbiza. Why? Wewe unaonewa, you're not strong. When you get strength, watakukimbia, watakuogopa. Shetani ana nguvu, sio mdogo kama mnavyomfikiri. Shetani ana nguvu, is powerful. Yule alikuwa malaika.
Shetani ana nguvu, ana uwezo. Biblia hii imeandikwa akiwepo, anaijua vizuri shetani. Biblia inasema is the covering angel. Yeye ndiye malaika pekee aliwahi kumwona Mungu uso kwa uso. Soma Biblia yako. Wengine wote Biblia inasema wanamjua kwa vinywa vya watakatifu. Yeye ndiye aliyekuwa anafunika utukufu wa Mungu. Anakaa mbele za, anakaa pale. Ndio maana akafika wakati akasema, itabidi na mimi wanisifu. Why? Anaona alipo no one can get, is the only one. Wote Mikaeli tunaowaita kupiga vita hawajawahi kwenda mbele, wanapiga kule, ni wakutuma. Yeye anakaa pale, yeye ndiye afunikaye. Kwa hiyo usifikiri kwamba ni kajinga kana uweza, kako powerful. Sasa ili ukashinde you must be powerful.
Oh yes.
Kakikuona kaseme huyo bwana mdogo moto wake si mchezo.
Yes.
Wachawi waloge wengine, lakini waseme tukishitukiwa na huyo dada atapasua vibuyu. Wewe jiulize, mwaka huu umeshika pesa kiasi gani? Una ngapi kwenye akaunti yako? Umeshika pesa kiasi gani mkononi mwako hivi? Unayo ngapi? Baada ya kuwa nayo na madeni yamekuwia mteso, lakini umeshika milioni 10, 20, ungekuwa na gari wewe IST, angalau ungekuwa umepaki pale. Ona unavyotembea kwa miguu kama ng'ombe. Hawa wanasema sisi maisha magumu. Wewe umekula gari RAV4 new model umeila. Kwa nini zimepeperuka? Hauna nguvu kiuchumi ya hela kuja zikagandamana na wewe zikakaa mkononi mwako. Huna. You don't have it. So this is the season to pray. Mwambie Mungu, sawa mwaka umekuwa hivyo, nipe nguvu, mwaka unaisha. I want to finish strong. Sitaki kumaliza na aibu ya mwaka huu. Neno lako linasema heri mwisho kuliko mwanzo. Sianzishi madeni mapya, lakini napata fedha. Sianzishi mahusiano mengine, napata connections.
Oh yes.
Sitafuti watu, watakuja wenyewe.
Oh yes.
Sitasumbuka na mtu, watataabika kwa ajili yangu.
Oh yes.
Sitakalia mtu kumsema, watakao wajadili mambo yangu. Ndivyo unavyopaswa kuomba. Wameniombea mwaka mzima, na mimi naomba siku ya leo, nipe nguvu kiroho. Nikiomba kwa ajili ya familia yangu, maombi yangu yasikike. Mimi nimewasaidia, nimewafundisha sana. Katika ulimwengu wa roho kuna sauti zinazotambulika na zisizotambulika kabisa. No matter how much you pray. No matter how much you pray. Shetani haiheshimu na malaika waiheshimu. Ndio maana ninyi mlioko ECG mna bahati. Utasema oh God of under the anointing of. Kwa hiyo shetani akisikia anasema okay, kamtaja nani? Doctor. Okay, huyo tunamheshimu. Kamtaja nani? Talemwa. Huyo tunamheshimu. Kamtaja nani? Major One. Huyo tunamheshimu. Yeye hatumuheshimu, lakini kwa sababu ya hawa pisheni njia. Hamjasoma kuhusu wana wa Skewa? Mapepo yaliwaambia Paulo tunamjua. Yesu tunamjua, wewe hauna connection nao. Kwa huwezi kujificha nyuma yao, njoo tukupige. Kaambia usijifiche nyuma yao, hauna connection nao, huna connection na Paulo, huna connection na Yesu. Achana nao tukutwange, tukutandike. Na Biblia inasema mapepo yakawapiga, yakawachania nguo, wakakimbia uchi. Wewe unaweza ukajificha nyuma ya ukasema no. Na nimewafundisha ukiwa unaomba, ukiona vingine vimekulemea, sema sauti yangu isisikike ya kwangu, isikike sauti ya mtumishi mchungaji wangu. Ninaponena hivi, ulimwengu wa roho usikie sauti ya Apostle Dr. Frank Warren.
Yes.
Nikiomba hivi wasikie sauti ya Apostle Mtalemwa.
Oh yes.
Na kule wanasikia, wanakimbia. Why you're so strong kwamba ukitaja lile jina wanasema ya huyu ana connection, akiwaita wale tutapigwa. That is how we pray. So you must finish very strong.
Oh yes.
You will not die.
Yes.
Utaishi zaidi na zaidi.
Amen.
Biashara yako haitakufa.
Amen.
Badala yako utaniita tuweke wakfu biashara nyingine.
Amen. I receive.
Kazi zako hazitaharibika.
Oh, yes.
Utaniita kuweka wakfu ofisi yako mpya.
I receive.
Gari lako halitapata ajali.
Ndio.
Utaniita tuweke wakfu gari lako lingine.
I receive.
Watoto wako hawataferi mitihani.
Oh, yes.
Utaniita tuwabariki wanapoanza shule.
I receive.
Kwa jina la Yesu Kristo.
I receive.
Sema I receive it in the name of Jesus.
I receive it.
Nataka kila mmoja usimame kwa miguu yako. Siku ya kwanza sikuombei mimi kama mimi, nataka na wewe uombe. Mwambie Mungu, give me empowerment. Nitie nguvu Mwokozi. Mwambie Mungu, kila mmoja una eneo ambalo unaona unahitaji nguvu zaidi. Mwambie Mungu, give me this strength. Nipe nguvu katika eneo hili. Nipe mamlaka na utisho. Nipe uwezo kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Are you ready to pray, somebody? Na maombi kama haya mtu anayeomba kibinafsi, sio maombi ya kukusanya nguvu, hatuyaombi kama kanisa. Siri katika jinsi tunavyojijaza. Mara ngapi unajiombea maombi ya Mungu nijaze tena? The Bible says Yesu alikesha usiku kucha mlimani anaomba, na aliposhuka kesho yake mwanamke mmoja akashika pindo la kanzu yake, na aliposhika pindo la lile vazi, Yesu akasema, nimesikia nguvu zimenitoka. Sasa kama Yesu mwana wa Mungu anaweza akaguswa pindo la vazi, nguvu zikamtoka kiroho, wewe je? Wewe hujashikwa pindo la vazi, umeshikwa wapi? Muulize jirani yako. Yesu kashikwa pindo la vazi, nguvu zikamtoka, na akasema nguvu zimenitoka. Wewe hujashikwa tu pindo la vazi, umeshikwa kila kona. Do you think you're powerful spiritually? Na Yesu akakasirika pale akasema, msinifuate tena, naenda mwenyewe na hao watatu, asije mwingine akanigusa. Wewe mwaka mzima unafikiri hujaguswa nguvu, hujanyonywa nguvu mpaka leo, and you think you're powerful? You need to pray. Mwambie Mungu, nijaze tena. Fill me up again. Nijaze tena Mwokozi. Nimalize nikiwa strong. Niite vilivyokuwa vimepotea. Why I'm strong. Naita hiyo kazi yangu. Why I'm strong. Wengine maombi hayajibiwi kwa sababu kiroho ni dhaifu. Hujioni kwamba ni dhaifu, lakini shetani anakuona kwamba hata ukituma fire hakuna fire. This is the time for you to pray and cry out to God. Mwambie nijaze tena. Nipe nguvu mpya tena, ee Mwokozi. Mwaka unapokuwa unaisha hivi, may I finish strong. Kiuchumi namaliza nikiwa na nguvu. Kiafya sipotezi kiungo cha mwili. Katika kazi na biashara zangu sipotezi. Katika mahusiano yangu sitapoteza. In the mighty name of Jesus. Inua hiyo mikono yako miwili juu. Just lift those hands up to heaven. Fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Fill me up till I overflow. Fill me up till I overflow.
Lifanye kuwa ombi lako. Just tell him, fill me up. Stay there. Just keep on. Mwambie Bwana, fill me up. Fill me up. Fill me up, Lord. Fill me up, God. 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 Fill me up, Fill me up,
Shakalabadabarabarabaza. Sereboshia hadabaha zatala
fill me up,
saka shakalabayadabaha zobereba mazole bahadabayadaba sikoshe celebroda shayada sikadaba. Fill me up, kalabaya baba baba sakaya baha shalabalabayabadabarabadababa sakado serebo shekarabasayagadabaha mesekerebe shekerebere baya baba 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 seka Santa la baya da bala bada bada baraba sakaya da serebo shia de sia la baraba zaba marakata la bada bala bada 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 soko shekete lebele bele bayaba mazarata rabada bada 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 ba izoverebe shekete lebele ba zaraba shakara bada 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 ba masakara shakatalaba zaraba shakara bada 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 bada. Jesus. Mesokarabahazaba. Anza kumwomba Mungu, mwambie akujaze. Bero shakahaba. Zetelebelelebosia kadabahaje. Ventarabazabagadabayaba. Marakasayadabaha. Hizovelebredeboshia. Zakatalebayodeve. Meselegranosia adoba. Riposhakahazaba. Ropashahataba. Nisionewe tena. Tia nguvu ya Mwokozi, nguvu ya kiroho e Bwana, nisionewe na wachawi, nisionewe na waganga, nisionewe na waovu, nisionewe na roho chafu, nisionewe na madeni, nisionewe na magonjwa. Nitie nguvu ya Mwokozi. Mashopaha zakata rabadabahaza jakarabazagadabaha izovelegredebosia ano meselebredeboshea marakasaparabadabaha izobelegedebea. Nikuona ukiomba, make sure you're praying. Mwambie Bwana, nijaze tena, nijaze nguvu yako tena, nijaze nguvu yako e Mwokozi. Nisionewe na roho za magonjwa, nisionewe na roho za magonjwa, nisionewe na madeni, nisionewe na umaskini, nisionewe na uhitaji, nisionewe na mikosi, nisionewe na waganga, nisipigwe na wachawi. Ndoto chafu hizo nakataa, najitia nguvu
Bwana arusa baradasha mezeketelekoziaba rakashakarabaha izonderegezivara rabashanderegezebe iroboshikatalabahazo mesekrariarabadiadusha izoperakasaka rimanzandarabashaka iroposeketa. Nakusanya nguvu mpya, nakusanya nguvu mpya, nakusanya nguvu mpya. Kiroho niimarishwe, kiroho niimarishwe, kiroho niimarishwe. Nakataa kuonewa na adui, nakataa kuonewa na adui shetani, nakataa kuonewa na waovu. Riko sanderabashaha izantelegerebayado. Akili zangu zitiwe nguvu, ufahamu wangu utiwe nguvu, ufahamu wangu utiwe nguvu kwa jina la Yesu.
Neno la Mungu la kila siku kwa ustawi wako. Shalom.